Mradi umetekelezwa kwa fedha za lipa kwa matokeo, yaani P4R, baada ya kuona kulikuwa na uhitaji mkubwa wa maji kwa watu wapatao 8942, lengo ikiwa ni kuongeza upatikanaji wa huduma maji na miundombinu ya maji katika kijiji cha Labay. Utekelezaji wa mradi. Mradi ulianza kutekelezwa tarehe 21 mwezi wa kwanza 2022 na kukamilika tarehe 30 mwezi wa 10 2022. Kazi zilizofanyika ni ujenzi wa tenki lenye ujazo wa lita 225,000, ununuzi wa ununuzi na ufungaji wa pampu ya kusukuma maji, ujenzi wa nyumba ya pampu, ujenzi wa fensi eneo la chanzo na kwenye tenki, ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 22, ujenzi wa valve chamber 30, kupeleka umeme kwenye chanzo, ununuzi na ufungaji wa bomba zenye urefu wa kilomita 26.33. Ujenzi wa mradi huu umekamilika na unahudumia wananchi 7961 na kuongeza upatikanaji wa maji safi na salama kwa kufikia asilimia 89. Gharama za mradi. Mradi huu umejengwa na mkandarasi Cotec Developers kutoka Dar es Salaam kwa gharama shilingi bilioni 1,069,270,392 ikiwa ni pamoja na kodi ya ongezeko la thamani, yaani VAT, na malipo ya mkandarasi yaliyofanyika mpaka sasa ni shilingi bilioni 1,066,851,393 ikiwa ni pamoja na kodi ya thamani, yaani VAT. Kwa sasa mradi upo umekamilika kwa asilimia 100. Faida za mradi: kuongeza huduma ya maji kwa wananchi kwa karibu, kupunguza umbali mrefu wa wananchi kupata huduma ya maji, kupunguza uhaba wa maji ili kufikia malengo ya asilimia 85 ya maeneo ya vijijini yawe yamepata maji ifikapo 2025. Mradi umeweza kutoa ajira kwa vijana wapatao 120 kwa kufanya shughuli mbalimbali kipindi cha ujenzi. Mwisho, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea fedha za mradi wa maji Labay. Kwa heshima na taadhima, tunakuomba sasa kague mradi na hatimaye uweze kuzindua mradi huu. Mwenge wa Uhuru hoye!
Mapinduzi ambayo imetekelezwa hapa Labay kwa 100%. Mradi umekamilika na mradi unatoa maji na wananchi wanapata kuchotea maji. Mungu awabariki sana.
Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Mwinyi safi! Mheshimiwa mkuu wa wilaya oye! Mheshimiwa mbunge safi! Mwenyekiti wetu wa vijana taifa na mjumbe wa kamati kuu safi! Na mimi mwenyewe safi! Maji oye! Asante Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, Mheshimiwa mbunge, Waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama na serikali, lakini pia nitambue kwa heshima kubwa na kipekee uwepo wa mjumbe wetu wa kamati kuu na mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Comrade Kawaida, mtu bingwa sana, kwa dhati kabisa tunatambua uwepo wako. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi wapendwa, niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 umefika katika mradi wetu wa maji. Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya taarifa Mwenge wa Uhuru kama ilivyo ada, tumefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali, tumetembelea na kujionea juu ya hatua pamoja na ubora na viwango vilivyozingatiwa katika utekelezaji wa mradi huu. Lakini pia tumeangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli na akisi na kuendana na uhalisia pamoja na matokeo ya mradi. Ndugu zangu, niungane na waheshimiwa viongozi waliotangulia. Ninayo heshima kubwa na kipekee kabisa tuendelee kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika kwa hakika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya kazi kubwa na ya mfano kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo kwa hakika inaenda kugusa maslahi na maisha ya watu binafsi. Ndugu zangu wapendwa, naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Wapendwa, utekelezaji wa mradi wa maji kwanza unaenda kusaidia katika kuwasogezea wananchi upatikanaji wa huduma maji safi na salama, ambayo kimsingi dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais pamoja na serikali anayoongoza ni dhamira ya kumtua mama ndoo kichwani, ili kwa mapenzi ya dhati ya ndugu wanawake na ndugu wananchi mfaidike na matunda na kazi kubwa na mzuri inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu wapendwa, baada ya maneno hayo kwa ufupi, kwa sababu dhamira ya Mheshimiwa Rais ni njema sana kwenu, lakini pia niwashukuru kwa uendelevu wa mradi huu. Tunatambua Mwenge wa Uhuru mwaka jana ulipita umeweka jiwe la msingi. Nafarijika kwa safari ya Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu, tumeona tunakuja kufanya uzinduzi wa mradi. Hongereni sana, mmefanya kazi nzuri. Kwa dhati kabisa, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 kipekee na kwa furaha kubwa tumeridhia uzinduzi wa mradi wetu. Asante.
Wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA. Mradi wa maji Labai umezinduliwa na ndugu Abdalla Shaib Kaim, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tarehe 11 Oktoba 2023.